Karibu tena katika hii channel ya Lecture Room Online katika mwendelezo wa sehemu ya 4 ya kuchora hii modern cartoon. Hatua inayofuata katika tutorial hii tutajifunza jinsi ya kuweka mboni katika macho pamoja na mdomo. Ili kuweka mboni katika jicho, kwanza utaenda kwenye ile layer ambayo umetumia kutengeneza uso. Vile vile utazihide hizi layer. Ukimaliza hapo, utaenda utachagua elliptical marquee tool, alafu uta maximize picha yako itakuwa hivi. Kwa hiyo elliptical marquee tool utatumia kudraw, utadraw kama hivi. Ukisha draw kama hivi, uta right click, uta click move. Ukiklik move utakuletea ile option. Kuna option moja inaitwa warp. Kwa hiyo warp hii itakusaidia kuchagua nani yako unataka iende sehemu gani. Kwa mfano sisi kwenye kiini hapa itaka ionekane hivi, utaklik okay. Utakuja sehemu ya P. Ukishamaliza kuweka hivi, utaweka rangi kabisa ni black ni color, utaweka black ni color, utaklik okay. Ukimaliza utaenda sehemu ya pili ya jicho. Haya, utachagua hii elliptical marquee tool, utadraw, fuatisha hii kiini, fuatisha hii mboni ya jicho. Ukishafuatisha hii mboni ya jicho, utaweka rangi black kama inavyoonekana. Baada hapo utatumia hii warp tool, utakuwa una maximize vizuri ili ionekane vizuri kabisa. Double click okay. Ukiklik okay, itakuwa inaonekana nani yetu imeonekana vizuri. Kwa hiyo ukiklik okay, ukiallow hizi layer ambazo ulikuwa umezihide, ukiallow hizi layer ambazo ulikuwa umezihide itaonekana hivi. Kwa hiyo hapa itakuwa lengo kilichobaki ni kwenda kuresize tu vizuri ili iweze kuonekana vizuri kabisa, na upande wa pili hivyo hivyo utaenda kuresize hii mboni yako ya jicho ionekane hivi. Ikishaonekana hivi, manake jicho always limetengenezwa na iris. Kwa tusahau kuweka iris, manake hapa utakuja uta add layer, new layer, utachagua brush, utachagua iris ambayo unataka, labda mimi nataka hii hapa. Utakuja utawekea hapa, lakini hakikisha hii iris yako ipo white ni color, ipo white ni color, utaweka na hapa nitaweka. Ukimaliza utaenda kupunguzia capacity ili iwe inaonekana kwa mbali kama hivi inavyoonekana. Kwa hii ilikuwa mwendelezo sehemu ya 4 ya kuchora modern cartoon, jinsi ya kuweka iris katika macho kwenye modern cartoon. Karibu katika sehemu ya mwisho ambayo tutajifunza jinsi ya kuweka mdomo. Asanteni, usisahau kusubscribe channel hii ili uweze kupata notification ya video nyingine nyingi ambazo naziupload katika channel hii.